Binafsi Diamond Platnumz nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava ameniacha mdomo wazi, hasa hasa kwenye bei ya saa ambayo alikuwa ameivaa leo wakati akipanda ile private jet kuelekea huko nchini Nigeria, Lagos. As you know, amekwenda kule kwa ajili ya kumsupport Juma Jux. Kwenye hivi vitu vingine vyote ambavyo alikuwa amevaa, ametuonyesha bei ya ule mkoba wake wa LV ni dola 3600. Dola 3600 kwa shilingi za Kitanzania ni sawa na milioni 8 hivi, point nane, milioni 8 point something, right? Alafu akatuonyesha bei ya begi lingine tena ambalo alikuwa amebebea vitu, nalo pia ni la LV. Bei yake ukibadilisha kuwa shilingi za Kitanzania inakuja kama milioni 9.6 hivi. Lakini kitu ambacho mi binafsi kimeniacha mdomo wazi ni bei ya saa, ile saa ya Rolex inaitwa Rolex Cosmography Daytona Men's Watch. Inauzwa dola za Kimarekani 595,000. Can you imagine? Dola za Kimarekani 595,000 ukizibadilisha kuja kuwa shilingi za Kitanzania inakuja kama kumradhi, sio milioni, ni bilioni 1.4. Diamond anaweza kutoa bilioni 1.4 akanunua saa. It's a lot of money, right? Kama kweli ametoa basi he is a rich guy, right? Na bei ya hivi vitu vyote ambavyo alikuwa amevivaa kwenye safari yake hii ya kwenda huko Lagos nchini Nigeria, ametupostia kupitia Insta story yake. Kama unavyoona, ameanza na begi la LV, ameanza na saa ile ya Rolex, alafu akaja begi zake zile za LV akatuonyesha na gharama zake. Kwa hiyo hizo ndo gharama zake. Ila kama amesema yeye, sasa sisi ni nani tubishe? Ulikuwepo. Amekwambia hiyo saa ya Rolex, na ukijaribu kuangalia ndo alikuwa ameivaa kweli hapa. Jaribu kuangalia ndo aliivaa. Ameinunua dola za Kimarekani 595,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1, ni zaidi ya bilioni 1.4 za Kitanzania. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.